Sisha sasa tulihamisha kutoka umiliki wa sekta umiliki wa serikali kuipeleka kwenye mikono ya watu binafsi. Kwa maana hivyo, kwa sababu mazingira sasa ya uendeshaji wa sekta hii ulikuwa unabadilika, serikali iliona ni vyema itengeneze sheria ambayo itaweza kusimamia sekta hiyo ikiwa kwenye mikono ya watu binafsi. Sheria hiyo pamoja na kwamba ilitungwa mwaka 2001, ilianza kutumika rasmi mwaka 2002. Na kama wote tunavyofahamu, msingi wa ulinzi wa uwekezaji wowote ni sheria inapokuwepo, kwa sababu sheria ndio inayoweka mazingira ya ulinzi au usimamizi wa uwekezaji au mitaji inayowekezwa kwenye sekta yoyote. Na kuanzia mwaka 2001 au 2002, tangu sheria hiyo ilipotungwa, uzalishaji wa sukari ulianza kuongezeka, kwa sababu kabla ya kubinafsisha, utakumbuka kwamba uzalishaji ulikuwa tani 110,000 kama hivi, wakati mahitaji yalikuwa tani 300,000. Kwa hiyo utaona tulikuwa tuna upungufu wa karibu tani kama 190,000. Kwa hiyo ubinafsishaji huo ulipofanyika, viwanda hivi vilipokwenda kwenye mikono ya watu binafsi, kuna viwanda viwili ambavyo serikali ilibakiza umiliki wa share, na viwanda hivyo ni TPC, serikali inamiliki hisa za asilimia 25, na kiwanda cha Kilombero serikali ina umiliki wa asilimia 25. Lakini kwa kiwanda cha Kagera na kiwanda cha Mtibwa serikali iliuza kwa asilimia 100. Sasa tulipoendelea na uzalishaji, ongezeko la uzalishaji lilipokuwa likiongezeka mpaka kufika mwaka 2015, uzalishaji ulikuwa umefika takriban tani 293,000. 293,000 hizo, pamoja na kwamba ilikuwa imeongezeka kutoka tani 110,000, bado ilikuwa haijakidhi mahitaji ya nchi. Na naomba ieleweke, tangu tulipobinafsisha hadi sasa ninavyoongea hivi, uzalishaji bado haujatosheleza mahitaji ya nchi. Hivyo pengo la uzalishaji bado lipo, na mfumo uliokuwa ukitumika miaka ya nyuma kuingiza sukari ya kuziba pengo, tulikuwa tukitumia wafanyabiashara. Lakini kwa sababu ilionekana kwamba sukari iliyokuwa ikiingia nchini ilikuwa ni kiasi kikubwa ambacho ilikuwa inavuruga utulivu wa soko la ndani, ilipofika mwaka 2015, serikali ilichukua jukumu la kufanya mabadiliko ya kanuni za sheria ya sukari za mwaka 2010 na kubadilisha mfumo wa uingizaji wa sukari. Na katika kanuni hizo ilipendekeza kuwe kuna utaratibu wa kutumia bulk procurement, yani ule ununuzi wa pamoja. Na katika ununuzi huo wa pamoja, kanuni ilikuwa inaelekeza kwamba tuwe na mfumo ambao hiyo bulk procurement au ununuzi wa pamoja utakuwa unafanywa na kampuni ambayo itakuwa ni consortium ya wazalishaji, wafanyabiashara pamoja na wakulima wa miwa. Kutokana na makundi hayo kuwa na tuseme interest, ni maslahi tofauti kinzani, maslahi kinzani hayakuweza kukaa pamoja na kuweza kuunda hiyo consortium. Kwa pamoja na kuwepo kwa kanuni hiyo mwaka 2015 mpaka mwaka 2017 18, ilionekana kwamba consortium hiyo haiwezi kuundwa kwa sababu zifuatazo. Moja, ilikuwa ni maslahi kinzani ya hayo makundi, lakini pili, consortium hiyo ilitakiwa kutengeneza kuingiza biashara hii, kuingiza sukari hiyo pasipokuwa na faida. Kwa hiyo baada ya kuona mfumo huo umeshindikana, na tuliona kama serikali ni vyema tuhame sasa kwenye mfumo wa kutumia wafanyabiashara, tuende kutumia mfumo wa wazalishaji, kwamba wale wenye viwanda vya kuzalisha sukari ndio hao hao wawe wanaingiza Sukari ya kuziba pengo. Na lengo lilikuwa ni jema tu, serikali kwa kutambua umuhimu wa viwanda hivi, ikijua kwamba ni vya muhimu sana katika maendeleo ya kijamii kwa sababu vinatoa ajira, vimejenga hospitali ambazo zinatoa huduma kwenye jamii zetu, lakini vina mashule ambayo inatoa huduma kwa Watanzania na huduma zingine, lakini vile vile vinachangia sana katika kipato cha nchi kwa maana ya kutoa kodi na kutoa ajira kwa wananchi wetu. Ikaona ni vyema wakipewa jukumu hili wakaingiza sukari hiyo, wataingiza kiasi ambacho hakitakuwa na madhara kwenye uwekezaji wa ndani. Na hilo lilifanyika kwa mwaka 2018 mpaka 2019 bila kufanya mabadiliko ya sheria. Lilifanyika kwa maana ya kiusimamizi, administratively. Lakini ilipofika mwaka 2020 tulifanya mabadiliko ya sheria na tukawaingiza sasa rasmi kwenye sheria kwamba hawa wazalishaji wawe ndio waingizaji pekee wa sukari ya kuziba pengo, tukiwa na imani sasa kwamba watakapokuwa wanatekeleza jukumu la kuzalisha, lakini vile vile watakuwa na hili jukumu lingine. Na ikumbukwe kwamba pale mwanzo wakati wanaingizwa kwenye sheria, wao wenyewe walikuwa wamekataa. Kulikuwa kuna mawazo ya kusema kwamba sisi ni wazalishaji, kwa hiyo nafikiri tutakuwa haitakuwa sahihi sana kuwa waingizaji wa sukari. Lakini walipewa jukumu hilo na serikali na walianza kulitekeleza. Sasa tulipokuwa tukienda katika utekelezaji wa mwaka baada ya mwaka 2020 tulifanya mabadiliko ya sheria sasa tukawaingiza. Mabadiliko yalikuwa ni mabadiliko madogo ambayo yaliwaruhusu wao kuweza kuingizwa kwenye sheria. Wakaingiza sukari mwaka 2020, 2021. Ilipofika mwaka 2021-2023 ndipo nafikiri changamoto zilipoanza kuonekana. Na utakumbuka kwamba katika mchakato wa kupata kiasi cha sukari kinachotakiwa kuingizwa nchini si kitu kinachofanyika mara moja. Kuna mchakato mrefu kidogo unaofanyika, kwa maana kwamba kuna bodi ya sukari itafanya survey nchi nzima kuweza kupata takwimu, lakini kuna kamati ya ufundi ambayo inaitwa Technical Advisory Committee. Hii ni kamati ya ufundi ya ushauri kuhusiana na masuala ya sukari nchini. Kamati hii inaundwa na wizara kadhaa pamoja na taasisi za serikali. Kwa mfano, inaundwa na Wizara ya Fedha, kuna mwakilishi wa Wizara ya Kilimo, kuna mwakilishi wa Wizara ya Viwanda na Biashara, kuna mwakilishi wa TRA, kuna mwakilishi wa bandari ambaye ni TPA, Mamlaka ya Bandari Tanzania, kuna mwakilishi wa TBS. Nafikiri nitakuwa nimewataja wote. Sasa hawa wanakaa ndio wanaochakata zile takwimu na kuona ni kiasi gani cha sukari ambacho kinahitajika, na ndio wanaotoa mapendekezo kwenda kwenye vyombo vya juu vya maamuzi kupitia bodi ya wakurugenzi na baadaye kwenda wizarani ili kupata idhini ya kiasi ambacho kitakuwa kimeidhinishwa kuingizwa kwa mwaka huo. Sasa hali ilikuwaje katika msimu wa mwaka 2022-23 na 22 23 24? Nitaomba nianzie mwaka 2022-23 kwa sababu ndo msingi wa tatizo hili tulilonalo ulikotokea. Utakumbuka kwamba mchakato huu kawaida huwa unafanyika mwezi wa 12 na unaishia mwezi wa 3 katika miaka ya kawaida, na mwezi wa 3 ndo vibali huwa vinatolewa miaka yote. Kwa hiyo mchakato huu ulifanyika kuanzia mwezi huo wa 12 mwaka 2022, na ilipofika mwezi wa 3 tarehe 20, bodi ya sukari ilitoa barua kwa wazalishaji waje waingize, waje wachukue vibali kwa ajili ya kuingiza sukari hiyo ya kuziba pengo. Tulipotoa barua hiyo tarehe 20, kampuni ya kwanza ilikuja kuchukua kibali hicho baada ya siku 10, ambayo ilikuwa ni tarehe 30 mwezi wa Mwezi wa tatu. Kampuni zingine mbili zilikuja, nafikiri hii hapa inaonekana vizuri, ilikuwa tarehe 30 mwezi wa tatu, ilikuwa ni kampuni ya Kilombero, na ilipofika tarehe 14 mwezi wa 4, ambayo ilikuwa ni karibu mwezi mzima baada ya kuwa wameshapewa taarifa ya kuja kuchukua vibali, walikuja kuchukua kampuni ya Kilombero na Mtibwa tarehe 14 mwezi wa 4 hiyo, kutoka tarehe 20 mwezi wa 3. Ni karibu mwezi mzima unafikiri. Ni siku zaidi ya 25. Na kampuni ya TPC yenyewe ilikuja kuchukua kibali hicho tarehe 3 mwezi wa 5, ambayo ilikuwa ni zaidi ya mwezi mzima, si ndio? Lakini utaona katika malumbano tunayoambiwa kwamba bodi ya sukari ilichelewesha kutoa vibali, ndio sababu mwaka jana kampuni hizo hazikuingiza sukari. Nafikiri unaweza ukaona kibali kilichokuwa kimetolewa mfano ni kile kilichotolewa tarehe 3 mwezi wa 5 mwaka 2023. Na unaweza kuona kwamba ilikuwa ni kampuni gani iliyohusika hapo. Sasa hapo unaweza ukajiuliza, je, ni bodi ndio iliyochelewesha kutoa vibali au kampuni zenyewe ndizo zilichelewa kuja kuchukua vibali vile? Kwa sababu sisi tulitoa barua tangu tarehe 20 mwezi wa 3, na siku hiyo hiyo, kumbuka hizi barua zinafika kwenye hizo kampuni, kwa sababu tukiandika zile barua tunazitoa kwa dispatch. Ukiangalia kampuni zote zilipata barua hiyo, lakini sasa kuja kuprocess na kuchukua vibali utaona tarehe hizo hapo zilivyo. Lakini kuna kampuni moja ile ya mwisho pale namba 5 yenyewe haikuchukua kabisa hicho kibali. Pamoja na kwamba kampuni hizi zilichukua hivyo vibali kwa msimu wa mwaka 2022-2023, kampuni hizi ukiondoa kampuni ya Kilombero ambayo iliingiza tani 2300 na kitu, kampuni hizi zingine zote 4 hazikuingiza hiyo sukari. Sasa baada ya kutokuingiza hiyo sukari kulitokea nini? Baada ya kutokuingiza sukari hiyo, ukweli ni kwamba kulitokea upungufu tulipofika wiki ya pili, wiki ya 4 ya mwezi wa 5. Kutokea upungufu kwenye soko, na tulipofika mwezi wa 6 wiki ya pili nchi ikawa haina sukari. Na matokeo yake, kama mtakumbuka mwaka jana, sukari ilipanda kutoka shilingi wastani wa shilingi 2500 2600 ikaenda mpaka shilingi 4000. Tatizo lilikuwa ni hilo. Sasa tulipoanza msimu huu kilitokea nini? Tulipoanza msimu wa 2023-24 kulitokea mshtuko wa bei, kwa sababu tuliingia na mshtuko wa bei kwenye msimu mpya, kwa sababu kiasi cha sukari hakikuwepo. Na hatua zilizochukuliwa, kwa sababu wale walioko kwenye sheria tayari hawakutimiza wajibu wao kuingiza sukari, tulibidi tuchukue hatua za dharura kuhakikisha kwamba angalau tunapata sukari ya kuingiza ili kuleta utulivu kwenye soko. Tulihangaika tukapata kampuni moja ambayo ilikuwa na kiasi kidogo cha sukari ikaingiza tani kama 4000, na ukijumlisha na zile 2300 na kitu zilizotoka Kilombero, hiyo ndio sukari ile inayosemwa kwenye zile hoja kwamba kiasi cha sukari kilichoingia kilikuwa ni 6,080 na kitu. Ndio hicho ambacho kimekuwa kikisemwa. Kwa hiyo naomba ieleweke ni kwamba tatizo lilianzia pale, kwa sababu hatukuwa na buffer stock na hatukuwa na sukari ya kuanzia. Msimu ulipoanza tumeanza na bei ziko juu, tukaendelea hivyo. Tulipofika mwezi wa 10 tukapata taarifa ya TMA kwamba kutakuwa kuna El Nino. Tukawaandikia wazalishaji barua tukiwataarifu kwamba watoe makadirio ya uzalishaji hadi mwisho wa mwaka. Huu ni utaratibu wa kawaida. Kila mwaka tunapotaka kufanya tathmini ya kujua kiasi cha sukari kitakachohitajika, huwa tunawaandikia barua. Tuliwaandikia barua ya tarehe 11, tarehe 13 mwezi, ilikuwa tarehe 13 nafikiri mwezi wa 11, tukiwaomba tathmini hiyo. Na wao walitujibu barua hii. Barua yetu ni hapa.
Barua yetu ni hapa, na wao wakatujibu tarehe 23 mwezi wa 11. Barua hii tuliwaambia katika makadirio yao wazingatie pia kiasi cha wazingatie vile vile hali ya utabiri wa hali ya hewa uliotolewa na TMA. Ndio wao wakaja wakatujibu barua yao ya tarehe 23 Novemba, ambayo ndio wanasema walitushauri kwamba kutakuwa kuna tatizo la El Nino mwezi wa 10, kutakuwa kuna tatizo la upungufu wa mvua mwezi wa 12. Barua yao waliotujibu ni hii hapa. Naomba iproject. Kwa hiyo si kweli kwamba walitutaarifu sisi kwamba mwezi wa 12 kutakuwa kuna tatizo tutoe vibali, isipokuwa ulikuwa ni utaratibu wa kawaida wa kuwaomba wao watuletee estimate towards the end of production season, lakini watuonyeshe vile vile kiasi cha sukari walichokuwa nacho, ili taarifa hizo ziweze kutusaidia sisi kwenye kufanya makadirio ya kiasi cha sukari ya pengo ambacho kitahitajika. Sijui kama umeweza kuipata hiyo barua. Sasa kumekuwa na upotoshaji kwamba tunaambiwa hiyo barua ilikuwa inatutaarifu sisi, na kumekuwa na hayo maneno mengi sana. Nipende tu kuwaeleza kwamba ushahidi upo. Hebu naomba uiproject hiyo barua ili wanahabari waweze kuiona na tuweze kuclear hiyo doubt. Lakini mchakato ukaendelea, wakati mtaonyeshwa hiyo barua. Mchakato ukaendelea. Tulipokamilisha mchakato huo ulikuwa ni mwezi wa 12. Tukawaandikia barua, ilikuwa ni Disemba, waje wachukue vibali vya kuingiza hiyo sukari. Wakaja Januari. Walipokuja Januari, kampuni ya kwanza, hebu naomba uproject hizo taarifa tafadhali. Kampuni ya kwanza kuja kuchukua kibali ilikuwa ni kampuni ya Kilombero. Ilichukua kibali chake tarehe 4 mwezi wa kwanza mwaka huu. Sasa huo ilichukua kibali tarehe 4 mwezi wa kwanza, lakini tunaambiwa kwamba hii kampuni wenyewe walidivert meli. Walidivert meli ambayo ilikuwa inakwenda sehemu nyingine, wakaileta hapa, na walipoifikisha ndio wakaanza kuprocess kibali. Na hiyo meli tunaambiwa ilikuwa na tani ngapi? 4500 nafikiri. Lakini ukweli ni kwamba kama hiyo meli ilikuja kweli ilikuwa diverted, na watuonyeshe, kwa sababu hii kampuni ilikuwa ni ya Kilombero, si ndio? Kampuni ya Kilombero walichukua kibali chao tarehe ngapi? Tarehe 4 mwezi wa kwanza. Hiyo meli wanayosema ilikuwa ina tani 4500 ilileta huo mzigo, iko wapi? Kwa sababu ukiangalia meli iliyobeba shehena zilivyoingia ni zile pale. Ilikuja na meli ngapi? 1, 2, 3, 4, 5. Zilikuwa meli 5 tofauti, na kiasi cha sukari kilichokuwa kinaingia ni kile pale. Waliingiza tarehe 29 Januari tani ngapi? 200 na ngapi? 265. Wakaja wakaingiza meli nyingine ikaja tarehe 2 Februari, waliingiza tani 1272. Meli ya tatu ilikuwa ni ile Yokohama Star, iliingiza tani 238.5, si ndio? Iliingia tarehe 9 mwezi wa pili 2024. Meli ya nne ilikuwa ni GH Tramontin ambayo iliingiza tani 662.5. Na meli ya mwisho ilikuwa ni ile Lebu ambayo iliingiza tani 662.5. Sasa tunajiuliza hiyo meli ambayo ilikuwa diverted kabla hatujatoa vibali, hiyo sukari ilikwenda wapi? Kwa nafikiri unaweza ukaona ukweli. Hizi taarifa ni public information. Ukienda TPA utazikuta, ukienda TRA utazikuta, sio kitu cha siri. Kwa hiyo na wanahabari, nafikiri hii taarifa tuliowapa hapa inaweza ikajibu hiyo hoja ya kusema kwamba kuna meli ya tani 4500 iliyoingia, na ukizijumlisha zile pale, ile 265, 1272, ukijumlisha 238, 600, 600, zile hazifiki hata tani 3000, hata tani 2500 hazifiki.
Sasa hiyo meli bado tunaitafuta kwamba iko wapi. Inawezekana labda mzee wetu alipoongea, namheshimu sana mzee wetu, labda hakupata taarifa ya kutosheleza ili kuweza kujenga hiyo kesi ambayo ameiwasilisha hapo. Kwa nafikiri ni vizuri watendaji wake wakampatia taarifa sahihi kabla hajatoka kwenye public, kwa sababu ukipotosha public, hii sekta ya sukari iko sensitive sana. Ukitoa taarifa ambayo si sahihi, wakati mwingine inaleta tafaruku ambazo hazina maana yoyote. Kwa hiyo kwenye hilo liko hivyo. Lakini pia tukumbuke kwamba mwaka jana katika msimu wa 2000 na ile barua hii hapa. Ile barua ni hii hapa ambayo ilikuwa inasumbua kuifungua, ambayo wao sisi tuliandika tarehe 13, mnakumbuka. Wenyewe sisi tuliandika tarehe 10 na ilikuwa 16 Ilikuwa 16, wenyewe walijibu tarehe 23. Na utaona pale wamekoti barua yetu kwamba walikuwa wanasema we refer to SBT letter reference number hiyo dated 16 November hiyo, which requested revised estimate of sugar production. Hii ndiyo ilikuwa inajibu barua yetu tuliyowaandikia, na sio kwamba wao walituandikia kutuambia kwamba kuna tatizo, na tuliwaambia kwamba kwenye zile estimate wanazoleta ni vizuri wakazingatia hali ya utabiri wa hali ya hewa. Kwa ndugu wanahabari, ijulikane tu kwamba msimu wa mwaka jana ule wa 2023 22/23 kulikuwa kuna mzozo vile vile. Ilifika mahali kabla hatujafikia makubaliano kwamba ya kiasi gani cha sukari kitakachoingia, wenzetu walikuwa na msimamo kwamba hapakuwa na haja ya kuwa na gap sugar, na ndio sababu hawakuingiza, ndio msingi wa wao kutokuingiza ile sukari ambayo ilituletea shida kidogo ule mwezi wa 6 2023. Na tatizo lile la kutokuwa na sukari ya kutosha kwenye mzunguko ndilo lililokuja kuleta shida zaidi tulipoingia kwenye tatizo hili la El Nino kwa mwaka huu. Sasa tukiangalia mwenendo wa uingizaji wa sukari mwaka huu ulikuwaje? Kwanza rudisha ile table ya uchukuaji wa vibali, kwa sababu na pale kuna shida kidogo. Kuna kampuni nasikia sisi zinaitwa za nini? Za vocha. Kuna kampuni zinaitwa za vocha. Na sijui imetoka wapi hii, kwa sababu sisi kwa rekodi zetu hizi kampuni tunazifahamu ni kampuni zinazofanya biashara ya chakula. Na nafikiri naomba nisisitize kidogo, tuwe makini sana kumtuhumu mtu kama huna taarifa ya kutosha, kwa sababu hizi kampuni zinapokuja kuomba vibali kwetu wanaambatanisha vile vile leseni za biashara. Sasa kampuni inaweza ikawa inafanya vocha, sawa, mimi sikatai, lakini inaweza ikawa inafanya biashara nyingine, si ndio? Ukiangalia kwa mfano Azam, Azam anafanya biashara ngapi? Azam yuko kwenye marine, si ndio, usafirishaji wa maji. Azam yuko kwenye vyakula, food, si ndio? Azam Food. Azam yuko kwenye hii kibali hiki hapa. Hii ni nani moja ya kampuni ambayo ndio inaitwa ya vocha, lakini business license yake ni ya importation of food products. Sasa kama nilivyokuwa nasema, kampuni inaweza ikawa inafanya biashara nyingi, lakini zile leseni ndizo ambazo zinaionyesha kwamba kampuni hii kwa sasa inafanya biashara gani. Kwa hiyo ukiangalia hizo kampuni zote tuna leseni zake. Wanapoomba kwetu ni lazima tujiridhishe kwamba hawa wana uhalali wa kufanya hii biashara. Lakini leo wanaitana majina ya ajabu huko na nini. Sidhani kama ni sahihi kwa sababu kisheria ana uhalali wa kufanya ile biashara. Kwa hiyo tusitumie majina ambayo yatakuwa yanaleta uchafuzi usiokuwa na sababu. Sasa kitu kingine ambacho nataka kusema, mwaka jana tulipokuwa tuna ubishano wa kwamba wanasema hakuna gepu, sisi tunasema tuna gepu, Mheshimiwa Waziri alituita, Waziri wa Kilimo aliitisha mkutano wa management ya bodi ya sukari pamoja na bodi ya wakurugenzi, akaita na management ya viwanda, lakini tukakutana na management ya wizara vile vile. Tulifanya kikao hicho, ilikuwa ni tarehe 13 Februari 2023. Kikao kile walifanya wasilisho wazalishaji na bodi ikafanya wasilisho, tukafanya majadiliano, tukakubaliana kwamba kinahitajika hicho kiasi cha Sukari ambacho ilikuwa kiingizwe ambacho hakikuja kuingizwa. Kwa hiyo nilitaka niweke na hiyo rekodi vizuri. Sasa ilipofika mwaka huu kuna madai kwamba wakati kampuni hizi za vocha zinapewa zenyewe kwamba wakati wao wazalishaji wanapewa vibali, kampuni za vocha zilipewa kabla, si ndio hivyo? Sasa angalia hapo, kampuni ya kwanza kuchukua kibali kwenye ile column ya tatu ile ilikuwa ni Kilombero. Kilombero ilichukua tarehe ngapi? Tarehe 4 mwezi wa kwanza. Kagera na Mtibwa walichukua tarehe 5 mwezi wa kwanza, si ndio? Ile ya vocha ilichukua tarehe 30 mwezi wa kwanza. Alafu na tarehe 2 tena mwezi wa pili. TPC alichukua tarehe 5 Januari. Bagamoyo Sugar imeonyesha hapo. Ilikuwa tarehe 26 mwezi wa kwanza. Sasa rudisha kidogo juu. Kuna kitu very interesting hapo. Sasa tunaposema zile kampuni za vocha zilipewa za kwanza kabla ya kampuni za wazalishaji ni vipi? Kwa sababu utaona hiyo kampuni ya Itel ilipewa kibali tarehe 30 Januari wakati wao walichukua tarehe 4, 5 na tarehe ngapi? Ni tarehe 4 na 5. Hii kampuni ilipewa mwezi mmoja baadaye, baada ya wao kuwa wamechukua almost mwezi mmoja, si ndio? Sasa hiyo nayo nafikiri ni issue ya taarifa tu, mtu kwamba hana taarifa ya kutosha lakini anaongea, na bahati mbaya unajua hizi taarifa nazo huwa zinategemea umeongea nani. Akiongea mtu tu wa kawaida huko barabarani, wakati mwingine hata kutoka kuongea sisi hatuwezi kutoka, lakini akiongea mtu ambaye tunajua kabisa anajua ukweli na amepotosha, ndio sababu tunatoka tujaribu kuweka ukweli ujulikane. Otherwise tukiliacha itaonekana kwamba kilichosemwa ni sahihi, kwa sababu akiongea mzalishaji kwenye public tukaona hakiko sahihi, sisi ni wajibu wa kutoka tuka clarify. Lakini akiongea mwananchi tu wa kawaida huku, inaweza sisi isituguse sana, tunasema ah, huyu hana taarifa ya kutosha. Kwa hiyo nafikiri ni vizuri kutumia taarifa vizuri ili kuweka uelewa vizuri kwenye jamii yetu na kuzuia tafaruku ambazo zinaweza zikatokea. Lakini baada ya kuwa pamoja na kwamba kampuni ile ilichukua tani 30,000. Hebu naomba tuende kwenye mwenendo wa uingizaji. Naomba tuangalie kwenye mwenendo wa uingizaji. Mnaona hii graph? Ipeleke juu kidogo. Shusha kidogo. Hapo hapo inatosha. Nafikiri wote tunaona. Na naomba niwaonyeshe kitu ambacho kiko very interesting. Tumeona wazalishaji walichukua vibali vyao kati ya tarehe 4 na tarehe 5, si ndio? Wenyewe wanadai lead time ni miezi 2 mpaka 3. Yaani ukipewa kibali unahitaji siku 60 mpaka 90 kuingiza sukari. Naomba na hiyo niiweke vizuri. Uingizaji wa sukari inategemea umeitolea wapi. Kuna kipindi tulikuwa tunachukulia sukari Uganda hapa, si ndio? Lead time ilikuwa ni wiki moja tu. Ukisha order baada ya wiki moja sukari imeshaanza kuingia. Kwa hiyo hilo ni la msingi sana. Kwa hiyo sio swala la kusema tu kwamba ni siku 60 mpaka siku 90. Ukiangalia hapa baada ya kuwa tumetoa vibali Januari, hapa tulifanya tathmini, hapa tukatoa vibali February. Hizi baa za blue mnaziona ni wazalishaji wote kwa ujumla. Unaona ule mstari wenye dotted line uliolala pale juu, si umeona eh? Huu ambao una kamshale huu hapa uliolala hivi, umeona eh? Hicho ni kiasi cha sukari tunachokihitaji kwa mwezi. Kwa mwezi matumizi yetu ni tani 46,000. Si mnanielewa eh? Kwa maana kwamba ili uweze kuwa na utoshelevu wa sukari, hizi baa zinatakiwa ziende mpaka kwenye 46 na kuzidi kidogo, ili uweze kuwa na surplus kidogo kwenye mzunguko. Sio kama tunaelewana? Lakini ikigota kwenye ule mstari